Kile cheo cha utimilifu. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba ninapokuwa sasa nimeanza kukatwa, hii imeanza kukatwa. Natoa mfano wa masanduku mawili, huyu ni mema na huko ni mabaya. Wakati sanduku imeanza kupondwa pondwa na kubomolewa sasa, ndio yale mabaya yanaanza kubomolewa ndani yangu, ndio nimeokoka mimi. Kwa maana yake kuokoka kwangu, kumpokea Kristo, lazima hii kitu ianze kubomolewa. Na inabomolewa na nini? Kwa neno. Mafundisho nitakayokuwa nayapokea lazima yafanye kazi ya kubomoa hii ambaye ni mabaya. Ule msingi ambao shetani aliupanda ndani yangu lazima uanze kazi ya kubomolewa. Kwa hiyo siku na siku ninavyoendelea, utakuta hapa pamemeguka, utakuta hapa pamemeguliwa, utakuta pameinuliwa, ndio naenda hivyo, ndio naenda hivyo, ndio naenda hivyo, na maisha yangu ya kiroho yanaonekana yakipanda. Ndio ile kukua kama ilivyosema katika Waefeso, mpaka inafika mahali najikuta hii kitu haipo, na kweli imekuwa hii mabaya. Unakuwa huwezi kumwazia mtu vibaya, huwezi kumtendea mtu kwa hiyo, sio kwa kujilazimisha. Hiyo inakuwa ndio system ya maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu hayo yote yanafanyika kwa sababu mbegu hii iko hai ndani yetu. Na ndio maana hata nikisema najitahidi, utasikia mahubiri, utasikia yatachoma moyo wako, lakini nakupa siku tatu, ya nne huyu yuko, maana umekatakata tu yale manini juu matawi umekatakata, msingi bado uko pale chini, mzizi bado uko pale chini. Baada ya siku kadhaa, baada ya miezi kadhaa, inaanza kuchipuka tena, inaanza kuchipuka tena. Unashangaa mtu una struggle, unashindana kuacha kitu ambacho huwezi kuacha. Lakini mamlaka ya uumbaji ndio ambayo Kristo Yesu anaenda kuitumia sasa, ili kila aliyeokoka abaki kwenye mema tu, katika yale mema tu, na sio kwamba atabaki kwenye mema kwa sababu atakuwa anajizuia bila kujua. Ndio watu mtikisiko sasa, bila kujua. Na wakati tunatikiswa, yako mengi yanatokea. Unaweza ukashangaa kama ulikuwa ni mwenye tabia za hila, ukaanza kushangaa mambo yako yanafichuliwa, ni mtikisiko. Kama ulikuwa na tabia za kusengenya, utashangaa unaanza kuwekwa vikao, ni mtikisiko. Kama ulikuwa wewe ni mwizi, utashangaa jamani, niliiba siku zote, leo nimekamatwa, ni mtikisiko. Kama ulikuwa wewe ni mtu wa zinaa, umezini, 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 umeficha, umeficha, unashangaa siku hiyo imewekwa peupe, ni mtikisiko. Ni mtikisiko wa kufanya uweze kuondoka hapo, kwamba ile dhambi, ule mzizi umefukuliwa, sasa umewekwa. Jamani, kama kuna mzizi unang'olewa pale mti, watakata, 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 wakishakata, wakianza kuchimbua, ikichimbuliwa, unajua inakuwa mzizi ule, ile portion ya chini haiwezi kusimama ikiwa juu ya ardhi, automatically italala. Kwa hiyo ukiangalia ule mti, hicho kipande kilichobaki ambacho kimechimbuliwa chini, mizizi utaiona imekaa upande upande, kwamba haina uwezo tena ya kuendeleza ama kufanya kile ambacho ilikuwa ikifanya, kwa sababu uhai wake umeondolewa, na pale mahali panabaki shimo, na pale mahali pakibaki shimo ndio aidha sasa papandwe kitu chengine. Hiyo ndio kazi ambayo inakwenda kufanyika na ile mamlaka ya uumbaji, ya kwamba ndio maana tumewekwa hapo siku 7. Nilisema miezi mitatu iliyopita tangu tunakaa kikao cha kwanza cha prayer summit, nilisema kwa wale ambao tulikuwa kwenye kikao, nikasema prayer summit hii haitakuwa na watu. Bwana amesema mtakuwa wachache sana, nilisema, lakini itabeba utukufu wangu, itabeba utukufu wangu, itabeba utukufu wake, kwa sababu alijua ni nini anataka kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika hilo ninambariki Mungu, na ndio nilikuwa kila wakati nakuta tunakaa tunapanga, tukiongea na mchungaji kitu kama nikirudi peke yangu naambiwa nilisema nini. Nampigia mchungaji nasema wachana na hiyo, wacha, wacha, wacha hii, wacha hii. Tunapanga sijui tule, ikifika naambia wacha, wacha, imbeni, tuimbe wenyewe. Kama mwezi mimi nitaongoza kuimba, nitahubiri. Si nilikwambia? Kwa nini? Kwa sababu nikitoka hapo nikienda kukaa naambiwa nilisema nini. Kwa hiyo naacha. Tunaacha. Nimeenda katika utii huo mpaka leo.
Tuko hapa na Bwana anafanya. Yuko kwa ajili ya kung'oa hicho mamlaka yake ya kimbingu ambayo ilisimama katika uumbaji, ndiyo sasa inang'oa. Na nisikilize nikueleze, mimi nilimthibitisha Mungu miaka fulani aking'oa hii mamlaka, ninaijua inavyotenda kazi kwa sababu niliiona ikitenda kazi kwake. Kuna vitu ambavyo nilikuwa siwezi kuviacha. Kuna vitu ambavyo vilinitesa katika maisha yangu, nilikuwa siwezi kuviacha, na ninaomba na sijui, unajua ile unaomba alafu hujui uombe nini tena, kwa sababu ulishaomba kama ulivyoelekezwa, ushaomba kama ulivyoona watu wanaomba, ulishaomba kama ulivyopewa maombi uombe. Sasa unafika mahali uelewe, na kila ukiomba unaona yule jamaa kasimama hapo, wala hatikisiki. Kumbe nini mzizi huko kule chini. Ikafika tu mahali nikaambia Bwana Yesu, mimi nimejiacha mikononi mwako, naomba Bwana wewe unifanyie. Siku ya siku alifanya. Yaani kulikuwa na vitu viwili vilikuwa vinanisumbua sana. Siku ya siku alifanya na akanionyesha katika maono wakati anaondoa hili. Alafu akanionyesha sasa na roho yenyewe iliyokuwa imekaa ndani, nikiwa mtumishi, ikiwa nimeokoka, nikiwa mtumishi. Kwa hiyo sisemi kwamba wewe ni mdhambi sana, mimi pia nimepita hapo, nikaona, akanionyesha na hiyo roho yenyewe ilikuwa inanitesa, imekaa ndani ya mwanamke, amechora mpaka hivi na imekaa pale. Nikasema hiyo dhambi ama roho zinazokaa ndani yetu ambazo sisi tunaona matokeo ya nje katika utendaji na tunatenda kwa sababu tunaona ni nzuri, ni nzuri, lakini nilipoonyeshwa sasa misingi yake, nikaonyeshwa ile roho yenyewe ni kitu kibaya ambacho kama ningekijua hivyo, hata kama ni kwa ngumi za kupigana na mkono, nisingekiruhusu kikakaa ndani yangu. Sasa ndivyo ambavyo watu tunakaliwa na roho ambazo hatujui mabaya yake, hatujui ubaya wake, hatujui zimefananaje na ile mamlaka ya uumbaji. Ndio Mungu anataka kuitumia na anaitumia sasa kwa ajili ya kubomoa na kumrejesha mwanadamu akae katika kujua mema. Na mamlaka hiyo ikitenda kazi ndani yako, ama kama ilivyotenda kazi ndani yako mpaka leo hii, nazungumza habari ya miaka kama 7, 8, 10 imepita tokea wakati huo mpaka leo sijaiona ile roho, si kwa ndoto, si kwa maono, na si kwa sura yoyote ile ikisogea karibu yangu. Na mwili wangu ulikaa ukatulia, kwa maana kwamba kinywa kilikaa kikatulia, yaani ile system ambayo ilikuwa imekamata ilitulia na ikasahau, na mpaka leo ikasahau. Na ndio maana huwa nasema inawezekana mtu kuishi bila dhambi. Haiwezekani kwa sababu ule mmea bado uko hai ndani, ambapo Kristo hakuchukua mtu aliyebeba dhahabu, kwa sababu kile kilichoko hapo ndicho kitakachokuzuilia mlangoni. Sio kwa sababu umesema umeokoka unaenda mbinguni. Kile ambacho kimekaa ndani yangu ndicho ambacho nitaondoka hapa nikijua naenda mbinguni, lakini nikifika pale sitaingia. Na kwa sababu wakati wake umefika, umekaribia, na anataka kanisa lake, ana haja na watu wake, anataka watu wake warudi nyumbani, basi inabidi sasa anaitumia mamlaka hiyo ya uumbaji ili kuwatengeneza watu wake. Sio uishi kwa kujizuia, ubaki kusema hata kama ninavyosema, kuomba niliomba, kufunga nilifunga, lakini nilipojiachia kwake kwa kumaanisha, alikuja mwenyewe akaondoa mwenyewe. Na ni miaka 10 kama ninavyosema, kama sio 7, 8, 9 ni 10 mpaka leo hii. Hata ule msisimko wa kufikiria, wa kuwaza, unaona kama kinyaa, kama ni maneno ya mpaka unaona mtu akikaa unasema, we ukija kwangu kuja kuzungumza, ongea habari zako, usiniletee habari za yule za yule. Kama ni habari ambazo zinawezekanika kuongeleka kwa ajili ya fulani fulani kwa sababu fulani, naziongea, lakini zilizobeba mfumo Wa masengenyo na watu wangu hao watu usipige. Kuna watu nimewatuma hivyo, walikuwa wanakaa wanaongea na mimi, lakini wamekuwa hawanielewi. Hawanielewi, lakini ni kwa sababu ile roho haiko tena ndani yangu. Sasa kama iko ndani yako, utawakuta watu wawili wanaongea, wewe utafuta kitu utakaa, hujui wanaongea nini, na wewe utaingia, kwa sababu zile ni roho zinashabihiana zilizoko ndani ya huyu na huyu na huyu, na wewe unaingia, mtajikuta mmeshaunda genge, na urafiki mwingi wa watu uko katika misingi hii. Nasikia watu wameshibana, watu marafiki, sio watu nini, lakini hakuna urafiki, ni watu wanaoangamizana wakiwa wanaangamizwa na roho zinazoishi ndani yao. Kwa hiyo zile roho zinawafanya waendelee kumtumikia shetani bila wao kujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mamlaka hiyo inakuja kutenda kazi na imeshaanza na inatenda kama nilivyosema, ilikuwa inaenda ikitungua tu, ikitungua na mimi nikatunguliwa, yale maembe yakatunguliwa, lakini sasa inakuja kutenda kazi kwa kasi kwa sababu muda haupo. Amen. Haya matatu tulijifunza asubuhi. Alafu mchana ndio tulikuja kuangalia kwamba kutikiswa kunatafuta nini kwetu, ambaye tuliona hiyo kuingizwa katika ulimwengu wa neno ndio ambaye nimeshaisema, na pia tukaona kumweka Mungu kwenye boksi na kumfanya Mungu kwamba ni wa kwangu mimi, kwamba mimi nina Mungu zaidi ya wewe, Mungu anasema na mimi zaidi ya wewe. Hizo zote ni roho kutoka kuzimu. Na haya ndiyo mambo ambayo yanawafanya watu, wanawafanya wanadamu kuwa miungu, kwa sababu ni roho isiyotokana na Mungu. Nilisema jana kwamba hata kama Mungu anamuinua mtu kwa namna gani, kuinuliwa kwake na Mungu, dalili ya nje ya kuinuliwa kwa mtu na Mungu inaonekana si kwa kiwango alichoinuliwa, bali itaonekana kwa uhalisia wa damu na nyama kwa kiwango cha kushuka kwake na kunyenyekea kwake. Ukiinuliwa na Mungu, ukisimamishwa na Mungu, ukitumiwa na Mungu, alafu wewe ukafikiri kwamba wewe ndio una Mungu, umemchukua Mungu ukajaribu kumweka kwenye boksi lake, wakati anapoondoka hautajua. Anapoondoka, kwa sababu hakai ndani ya maboksi, hakai afungiwi na mtu, saizi yake sio ya kufungiwa na mtu mmoja, kwa sababu yeye ni Mungu asiye na upendeleo na ni Mungu wa wote wenye mwili. Kwa hiyo atakapoondoka kwenye ile boksi utajua, utabaki umekaa na boksi yako ukifikiri yeye yuko huko ndani. Akiondoka yeye, anaingia malaika wa giza, anaingia shetani, anakaa kwenye boksi. Ataendelea kukutumikisha, ataendelea kusema nawe, ataendelea kukutumia kusema, ataendelea kukutumia kwa jinsi yoyote, ukifikiri ni yeye. Yeye Mungu alishaondoka, alishaenda. Hiyo ndio kazi ambayo ama dalili ambazo watu wengi wanazo. Na mtu unamuona mabega yanapanda, unaona kiburi kinainuka, unaona na mambo mengine, ujuaji, majivuno na mambo mengineo mengi ambayo mtu anakuwa nayo. Sasa hizo ni dalili. Ukiona mtu wa namna hiyo, ni dalili ya kwamba alijaribu kumweka Mungu kwenye box, akafikiri Mungu atatoshea, ataenea. Mungu alihamaga akaondoka, sasa amekaa pepo kwenye ile box. Kwa hiyo mtu anaendelea hivyo akifikiri kwamba Mungu anamtumia, kumbe ni shetani sasa ameingia kazini. Na Biblia imetamka vizuri na kwa ufasaha kwamba yeye hujigeuza kuwa kama malaika wa nuru. Kwa maana yake ni kwamba ana uwezo wa kukaa na mimi hata kwa miaka 30 akiwa kama malaika wa nuru, na mimi sitajua kama huyu si Mungu. Niliwapaga mfano, si darasani ama ni shuleni, ni kanisani. Nikasema kuna kanisa fulani huko, si ni Marekani, si ni wapi, sikumbuki. Ni ushuhuda ulikuwa unatolewa na mhubiri mmoja. Akasema kwamba kanisa lilikuwa lina manabii wa ndani ya kanisa ambaye ndio mchungaji anasema nao, wanaomba, alafu Mungu anasema nao, anamletea mchungaji kwamba Mungu ameonyesha hivi, Mungu amesema hivi, Mungu amefanya hivi. Kumbe wale wa mama walikuwa ni wanawake, walishafika mahali wakakosana na Mungu, kiburi kwamba wao ndio special, kwa sababu Mungu anasema nao na hata mchungaji anawaamini. Mungu akaondoka kwenye ile boksi lao bila wao kujua kama alishaenda, akaingia shetani akakaa. Waliendelea kuona maono, Waliendelea kuota ndoto, waliendelea kuomba na kusikia sauti, na wakaleta taarifa kwa mchungaji. Kwa hiyo kuanzia siku Mungu aliondoka kwenye lile box, kanisa liliendeshwa na shetani bila mchungaji kujua na bila wao kujua kwa miaka 30. Kwa miaka mingapi? 30. Hakuna anayejua. Kanisa mpaka limekuwa kongwe. Yaani nikisema kongwe lina miaka mingi, kwa maana yake linaonekana ni kanisa ambalo lina misingi katika kibinadamu. Si kanisa la siku nyingi. Kiangozi la kanisa la kanisa kama uyoga ya achana nayo. Kuja kuchoma humo ndani. Lakini sasa ikawa kanisa lenye mizizi, lenye kutambulika, lenye kuaminika. Na katika kuaminika huko, kumbe Mungu aliondoka siku nyingi. Akaokoka kaka mmoja ambaye alikuwa ni muhuni. Muhuni, yani ni muhuni, na analala na wamalaya wale wanaojiuza. Yaani alikuwa na tabia za namna hiyo, lakini alikuwa anafanya shughuli zake. Yule kijana sio kijana sana, lakini ni mtu wa makamu. Akaokoka, akawa anaabudu kwenye kanisa hili. Baada kama ya wiki mbili akiwa anaabudu kwenye kanisa hili, Bwana akaanza akamtokea, akaanza kusema naye. Akaenda akamfuata mchungaji. Sasa mchanga kiroho, haelewi hata mambo ya maono nini. Tu anafuata mchungaji anamueleza, mimi jana nimeonyeshwa hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa mimi sijui maana yake ni nini. Mchungaji anao wale waonaji wake ambaye amejenga msingi wake kwao, akawapelekea, kuna mhubiri yule hivi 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 ameona hiki, mnasema nini kuhusu? Wakasema huyo bwana alitokaje kwetu akaenda kusema naye? Sasa kumbe wakati anaondoka bwana, wao hawana taarifa. Aliondokaje kwetu? Ni kama vile wakati ule wa nini, wa Mikaya na nani, wakati wa nani, wa Ahabu, kwamba alitokaje kwetu akaenda kusema naye. Kwa hiyo wakamdiscuss, yani wakamuonyesha yule mchungaji kwamba hayo sio maono ya Mungu. Kumbe hayo sasa ni kwamba Mungu alikuwa anatafuta nani ndani ya ile kanisa aweze kusema. Wote walikuwa wanaelekea kwenye mkondo wa wale wanaoonyeshwa na shetani sasa, ambaye amekaa ndani ya box kama malaika wa Mungu. Mchungaji na kondoo wote wanaelekea kuzimu. Sasa Mungu anatafuta ni nani nitakaye penyeza kupitia yeye aliponye kanisa hili. Ndio amekuja mgeni. Akasema kabla hajaanza na yeye kuelekea huko, nijifunue kwake. Ndio kupeleka kwa mchungaji, ndio ikaenda kwa wale, ndio ikawa hivi. Sasa yule baba, yule wa mama wakamkatisha tamaa mchungaji kuhusu yule baba. Basi siku hiyo ni Jumapili. Baada ya yule baba wa watu maskini akaondoka. Alikuwa anampenda Mungu katika ule uchanga wake, akaenda. Sasa kanisa lilikuwa karibu na barabara ambazo ndio wale makahaba wanakahaba wakijiuza. Sasa mchungaji katika kuchelewa chelewa kanisani, yule baba ametoka ameenda, mchungaji anatoka anamuona yule baba anapita kwenye ile barabara, na alikaa naye katika kumshauri na nini, akamweleza ile maisha yake, akamweleza wapi alikuwa anafanya nini na nini, akamfuata nyuma nyuma na gari, akasema ndio maana wale waombaji wakasema huyu maono hayo aliyoona si ya kweli, mbona anaenda kwa wale makahaba sasa? Unaona hiyo sasa, mbona anaenda kwa wale makahaba sasa? Akafuata pole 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 pole. Alipoona amefika kwenye ile eneo, akamkuta anaongea na mmoja, akapita, yani sasa akaondoa gari akaenda kama amepata majibu yake kulingana na yale ambayo wale walisema. Akaconclude ya kwamba huyu mtu ni mwenye dhambi, kwa hiyo hata yale maono sio ya kweli. Akaenda. Sasa yeye mwenyewe mchungaji akaenda akaingia kwenye maono. Alipoingia kwenye maono, sasa anamuuliza Mungu kuhusu huyo mtu. Ndio Mungu akasema naye haya niliyosema na wewe, kwamba kwa miaka yote hawa ambao umekuwa ukiwaamini wewe walishaachana na mimi miaka 30 imepita. Na tokea miaka yote hiyo kanisa limeshuka kwenda kuzimu. Sio wewe na sio wao. Ni huyu ndio aliyeonekana anafaa kwa sababu hajaingia kwenye ule mkono, ndio niliwahi niseme naye na mkakataa sauti yake. Akaambia, lakini Bwana, mbona nimemwona anaenda kule? Akasema huo ndio moyo alionao, alionipenda nao mpaka nikasema nao, kwa sababu wale wasichana yeye alikuwa anaenda kulala nao wakati zile walikuwa marafiki zake katika vitendo vya ngono, lakini wewe unamhukumu mtu usiyejua moyo wake. Moyo wake amepata uchungu kwa kile ambacho alikuwa akifanya. Sasa ameniahidi ya kwamba ataniletea yale matunda. Kwa hiyo kwenda kwake pale anaenda kuwashuhudia.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kumweka Mungu kwenye box utafikiri ni wa kwako. Ndio hata leo tunaona kuna madhehebu, mtu anasema kwamba dhehebu letu, dhehebu letu, dhehebu letu na miaka mingi, dhehebu letu. Lakini siku Mungu aliondoka hapo hawakujua. Walijaribu kumweka kwenye box wakafikiri kwamba ni wa kwao. Mungu si wa mtu. Mungu ni wa wote wenye mwili, hata wenye dhambi bado yeye ni Mungu kwao. Kwa hiyo hii ndiyo namna ama ndiyo jinsi ambavyo tumeona kwamba kwa nini mtikisiko unakuja, ama kwa nini mtikiso unatafuta kitu kwetu, na ni nini kinatafutwa? Kinatafutwa mtazamo ambao kanisa umekuwa ukienda nao uondoke. Hata tukisema mtazamo kanisa, tunazungumzia mtu. Kama mtu alifungiwa ndani ya boksi ya kidini, nimeshasema sana nikasema dini ni roho. Siko hapa kusema habari ya madhehebu ya watu, nazungumza habari ya roho ambayo inakaa ndani ya dhehebu ili kuwafungia watu mlango wa mbinguni. Kwa maana hiyo ni kwamba mtu ambaye amekaa katika misingi hiyo, hiyo misingi itakuja kutikiswa na itabomolewa. Wale walio wa Mungu watatolewa. Yaani wakati ukifika hakuna mtu anayeweza kuzuia. Kama ilivyokuwa wakati uliotimilifu ulipofika, Kristo alikuja duniani na hakuna aliyeweza kumzuia, na alikuja akatimiza kusudi la Mungu na akaondoka. Kwa maana yake ni nini? Kwa maana yake ni kwamba katika msingi wowote ambao unauona uko ndani yako, ambao umebeba mtazamo wa kumweka Mungu kwenye box, ambao unajenga majivuno. Kuna watu wamebeba majivuno na viburi wasivyovijua wanajivunia nini, na bila kuelewa wanajivunia nini. Mimi nina mmoja tu najivuna naye, na nimesema na nasema tena, jeuri yangu yote iko kwake Kristo Yesu, wala haiko kwenye Oak Mission, iko ndani ya Kristo, kwa sababu Oak Mission ni platform. Hii ni platform ambayo tumepewa ibebe lile kusudi lake. Kwa hiyo mimi naliangalia lile kusudi lake ambalo limesimamishwa juu ya platform. Nikishindwa kuliangalia, nitaunda dini ya Oak Mission. Na ndio tukasema ya kwamba Oak Mission sio dhehebu, na kamwe kamwe haitawahi kuwa dhehebu, kwa sababu hilo ni onyo ambalo nilishapewa. Mimi mwenyewe nilipoiendesha kwa mfumo wa kidhehebu, niliona joto ya jiwe, niliona na nikapoteza miaka kadhaa kwenye utumishi na gharama zisizoweza kuhesabika, lakini kwa Mungu alisema sijakutuma. Hatujatuma kubeba mifumo hiyo, hatujatuma kusimamisha haya, kumweka Mungu kwenye maboksi ya madhehebu yetu tukifikiria kwamba tuna Mungu. Dhehebu libaki kama lilivyo likibeba kusanyiko, lakini mtu asimfungie Yesu ndani ya lile boksi. Ataondoka, na siku ataondoka tunabaki peke yetu. Maanake utukufu wake ataondoka nao, tutabaki peke yetu, tutaanza kutengeneza liturujia za kidini yetu ambayo ndio tutaenda. Ndio maana sisi hatuna formula, hatuna format yoyote ambayo inayotuongoza kusema kwamba sijui nini sijui nani, hatuna. Hata siku wakati na kuweko waskofu, watu walitegemea nitasoma risala ndefu yenye kueleza tuna hiki tuna hiki tuna hiki. Nilisema neno moja tu, nimepewa kusudi wakati naitwa, nina mambo matatu ambayo Bwana alinipa na hayo ndio nasimama nayo. Niliambiwa nirudishe kanisa kwenye msingi wake, ambaye hata hapa tupo ni kanisa tunairudisha kwenye msingi. Nikaambiwa nifundishe kanisa utakatifu, ibada katika roho na kweli, ambayo itawaweka kwenye utakatifu wao, ambaye ndio hilo msisitizo wangu siku zote. Mpaka tumefungia madrums, tumefungia manini, ni kwa sababu hiyo. Tukasema wacha tutapiga makofi, maana tunayemwimbia hajasema kwamba sitaki sauti zenu, nataka keyboard. Kwa sababu wenye kupiga keyboard wamekataa kwenda kwenye mfumo wa kimungu, na keyboard ikae mpaka siku atakapomleta wa kwake ama atakayetufundishia wa kwake aje akatuongoze kwa sura yake.
Na niko very strict katika eneo hili, na watu wengi wanielewe. Maana nasema kwamba mtu akiwa katika mfumo wa kidini hawezi kukaa na mimi na hawezi kwenda na mimi, hataweza, kwa sababu nimebeba hiyo na nimesimama hapa. La tatu akasema uliandaa kanisa kwa ajili ya unyakuo. Na kwa sabiti hii ndio maana tumewekwa hapa, tunaandaliwa kwa ajili ya unyakuo. Akasema mtakuwa wachache mliokusudiwa. Tulisema tulikuwa na bajeti asijua akina nani wakina nani. Fika mahali na wewe acha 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 acha. Nafika mahali binadamu unarudi namwambia mchungaji, hii unaweza kufanya hivi. Narudi na acha. Sasa nabaki mimi mwenyewe naenda hivi. Mwisho nikasema nisije nikaharibu kile ambacho Mungu anataka kifanye. Kwa hiyo nataka kusema nini? Nataka kusema kwamba Mungu afungii kwenye box. Afungii kwenye box kabisa. Ukimfungia kwenye box ataondoka. Utabaki na wewe mwenyewe, alafu ataingia malaika anayemfanya kuwa nuru. Ataanza kukuendesha. Na hata kuendesha kukwambia kwamba ufanye mabaya. Atakupeleka kwa mkondo ule ule ambao ulikuwa unaenda nao, kiasi ambacho hutaweza kugundua na hutaweza kujua mpaka itakapofika wakati labda Bwana aweze kujifunua. Na hivi ndivyo ambavyo makanisa mengi yanapeleka watu kuzimu kwa mfumo huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Inahitaji maamuzi magumu na usikivu wa hali ya juu, maamuzi magumu ya kukubali, kwa sababu unaona watu wote wanaenda hivi, alafu unaambiwa shika njia uende hivi, alafu unapoenda unajiona uko peke yako, lakini unafika njia unasema hivi, kweli ni wewe? Anasema nenda, endelea mbele, ni mimi nimekuambia nenda. Watu kuna watakao watoa tena kule, watageuka na wataenda njia hii. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo mfumo wa Mungu ulivyo. Mungu kuwekwa kwenye boksi kuna shida ya yeye kuondoka, na ndiyo maana ameachana na kanisa. Tukaona ule mfano wa taifa la Israeli ambavyo walijaribu kumweka Mungu kwenye boksi, wakajua kuweko kwao na sanduku la agano, basi Mungu yuko na wao. Lakini Mungu alikuwa ameshawaacha. Udhihirisho wa kuachwa ni pigo ambalo walipata, na tukaona udhihirisho wa Mungu kwamba bado yuko hai, ila aliwaacha wao, ni alivyojidhihirisha kwa wale Wafilisti kupitia alipomwangusha Mungu Dagoni na wale wengine, mpaka wakakataa kumbeba, wakamwogopa Mungu wa Israeli, mpaka ikafika mahali mwisho wakamchukua kwamba wanamrudisha kwa Israeli. Lakini pia alipofika kwa Israeli hakukubali kufanya, alikaa kimya, kwa sababu alikuta watu wana masharoti kule ndani, wana miungu. Kwa hiyo hakufanya. Kwa hiyo unaweza ukawa ukakubaliana na mimi, kuna watu wamehamahama makanisa sana, lakini kila mahali akienda yuko vile vile, kwa sababu shida iko ndani yake yeye. Inawezekana kwa aliko kwenda kuna shida pia, lakini shida iko ndani yake yeye. Kile kilichoko ndani yake kinazuia Mungu kutenda ndani yake. Na kinapomzuia Mungu kutenda ndani yake, ina maana kinatakiwa kiondolewe. Sasa Israeli walikuwa na nabii Samueli, ndio Bwana akamwambia, waambie watoe hivyo vitu ndani ya mioyo yao, la sivyo wataendelea kuomboleza. Miaka 20 walikuwa wanaomboleza. Tukaona katika hatua ya pili, sanduku lilikaa kwa Obed-Edomu miezi mitatu, Mungu aliwafurikia kwa baraka. Kutaka kusema nini? Kutaka kusema ya kwamba Mungu sio kwamba anafanya kwa sababu mimi nimemwambia afanye. Anafanya kwa sababu kanuni zake ameziona zikiwa zinakaa ndani yangu, na ameona utendaji wake nikiwa na utenda, ameona amri zake, sheria zake nikiwa nimezishika. Hilo halitanihitaji mimi kuomba, kwa sababu Obed-Edomu hakumuomba Mungu. Hawa waliendelea kuomba na wakaendelea kuomboleza wakimlilia Mungu, lakini Mungu hakujifunua mpaka sanduku likaondolewa pale. Mwisho walikubali na sanduku likaondolewa. Lakini katika miaka 20 walitakiwa wale matunda ya sanduku kukaa pale, lakini walishindwa kula matunda ya sanduku la Bwana, yani kwa maana Bwana kukaa pale kwa sababu ya yale aliyokuwa ndani yake. Na leo tuna miaka mingi ndani ya wokovu, tuna miaka mingi.